Yapo usiku wa Agosti mosi mwaka 2024 hakuwa usiku mzuri zaidi kwa upande wa klabu ya Simba, lakini ulikuwa ni usiku mzuri sana kwa klabu ya Young Africans kwa sababu wachezaji wengi waliweza kujitwalia tuzo kutoka upande wa timu hiyo ya Jangwani. Bora zaidi ulikuwa ni usiku mzuri kwa Stephane Aziz Ki kwa maana amejinyakulia tuzo 4 peke yake, tuzo za TFF mwaka 2023 2024, msimu ambao umemalizika. Kama yeye Aziz Ki basi ameweza kutoa shukrani za dhati kwa uzuri kabisa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akimshukuru Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuiendesha nchi ya Tanzania kwa uzuri kabisa, lakini pia akimshukuru GSM, moja kati ya watu ambao wanaisupport klabu ya Young Africans kwa ukubwa kabisa, lakini pia bila kumsahau akataja Engineer Hersi pamoja na kamati yake kwa uzuri kabisa, lakini pia mwishoni kabisa akawashukuru wachezaji wa klabu ya Young Africans kwa sababu ambao ni watu ambao wameweza kumpa ushirikiano mkubwa zaidi na kuwa na ndoto za pamoja zaidi za kutimiza ndoto za timu za kutoa mataji ndani ya nchi ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania. Ameandika kwa Kiswahili akasema, nawapenda sana sana kutoka moyoni, your love, your support and the players. Hayo ni maneno ya Aziz Ki aliyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akitoa shukrani za pekee kabisa kwa Watanzania lakini pia kwa klabu ya Young Africans mara baada ya yeye kuibuka mchezaji bora wa msimu 2023 2024, lakini pia mfungaji bora, lakini pia akaonekana kwenye kikosi bora kama kiungo bora, lakini pia mchezaji ambaye alifanya vizuri zaidi msimu uliopita 2023 2024. Jana ilikuwa ni usiku kama wa Aziz Ki vile, kwa sababu amejinyakulia tuzo nyingi kweli kweli kuliko mchezaji yeyote wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu uliopita. Hii ni Global TV, naitwa Onesmo Sangalali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.